Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa maombi ndani mwa maombi. Somo hili, andiko letu la utangulizi linatoka Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu akasema, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 12, Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sema amina kwa Yesu Kristo. Hayo maandiko ni Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 13 ndio tumesoma. Maandiko haya nimeyasoma ili nikupe historia kidogo. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi 22, Biblia inasema ikawa watu wote walipokuwa wamekwisha kubatizwa. Hapa tunaona Yesu anakwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordani. Mto Yordani huko Israeli, mahali ambapo wana wa Israeli walivuka wakati wanakwenda Jeriko. Mahali pale kila mwaka huwa tukienda Israeli tunatembelea mahali pale, na watu wengi wa mataifa mbalimbali huja kubatizwa. Maana yake mahali hapa Yesu ndipo alipobatizwa. Ndivyo tunavyoona hapa Yesu alipokuwa amebatizwa na watu wote wamebatizwa. Biblia inasema Yesu akawa anaomba. Wengi walibatizwa lakini hawakuomba. Wako Wakristo wengi wamebatizwa lakini hawana maombi. Hapa Yesu kabatizwa akawa anaomba. Na Biblia inasema alipokuwa anaomba mbingu ilimfungukia. Nasema mbingu zilimfungukia. Na jioni ya leo mbingu zinakwenda kufunguka kwa ajili yako muombaji, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Anayeelewa aseme amina yenye nguvu, mbingu ifunguke. Maombi yanafungua mbingu. Maombi yanafungua milango ya baraka. Maombi yanafungua mbingu. Maombi yanafungua uponyaji.
Maana yake yeyote anayeomba Bwana atamfungulia malango ya mbinguni na Bwana atambariki. Kwa hivyo Mkristo, ni vyema ukawa muombaji. Chapa makofi ya shangwe na heshima kwa Mungu aliye hai. Una sababu ya kununa, una sababu ya kuelewa. Mahali hapa Yesu anaomba. Wengine walipobatizwa wakalizika wakaondoka. Wengine walipobatizwa wakaenda majumbani mwao kwenda kujipongeza. Lakini Bwana mabwana yeye akawa anaomba. Mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili. Watu wakaisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, wewe ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na jioni ya leo Roho Mtakatifu ashuke juu ya kanisa, ashuke juu ya maisha yako, umpendeze Bwana. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ibada yetu hii sio ibada ya msiba. Hii ni ibada ambayo tunataka Roho Mtakatifu ashuke juu yetu, ashuke juu yetu, ashuke juu yetu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu zake. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Mahali hapo Yesu akiwa amejaa Roho, hakwenda maombini bila kujaa Roho. Yesu akaongozwa na Roho, hakujiongoza mwenyewe. Kuna watu wanafanya maombi mpaka wanavurugika akili. Maombi yoyote lazima yaongozwe na Roho. Sio naamua kufunga funga bila sababu. Sio naamua sijui nina mapepo naamua kufunga. No, ongozwa na Roho wakati wa kufunga. Wako waliofunga wakachanganyikiwa na wako waliofunga wakamuona Mungu. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema Yesu ali amejaa Roho. Muombaji lazima ujae Roho. Nasema Mkristo lazima ujae Roho. Mama lazima ujae Roho. Nasema kabla hujaenda kwenye maombi, kwanza ujae Roho. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani mwako. Lakini leo tuna watu ambao wanaomba lakini hawana Roho wa Mungu ndani. Matokeo yake ni confusion. Wanavamiwa na mizimu na kadhalika. Unajiuliza hii ni nini? Oh, kapagawa alikuwa kwenye maombi. Kama unakwenda kwenye maombi bila kuongozwa na Roho, hakika utapagawa. Lakini wale wanaoongozwa na Roho, Biblia inasema hao ndio wana wa Mungu. Kwa hapa Yesu akiongozwa na Roho akaenda, Biblia inasema nyikani. Nyika za wapi? Yesu alikwenda kwenye mlima unaitwa mlima Majaribu huko Yeriko. Ni mlima mrefu na ule mji wa Yeriko huko chini yake. Tunapokwenda kule Israeli, huo mlima huwa tunaupanda, lakini tunapanda kwa kakebo. Tunakwenda mpaka mahali hapa ambako Yesu alikaa siku 40. Lipo kanisa mahali pale limejengwa ndani chini ya mwamba. Kwa nje unaweza ukaliona na kanisa dogo, lakini kwa ndani ni kanisa kubwa. Kuna vyumba vingi sana kwa ajili ya waombaji. Liko pale kwenye mlima wa Majaribu pale mjini Yeriko. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa Yesu akafanya maombi siku 40. Kwa ninapofundisha habari ya maombi ndani mwa maombi, yako mambo matatu makubwa anayasimamia. Jambo la kwanza, kuanza na maombi. Maisha yako baba, maisha yako mama, lazima yaanze na maombi. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza kwenye kitabu chako kurasa wa kwanza, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mama, baba, usijidanganye. Bwana anasema kabla ya mambo yote, Kabla hujaenda kwenye ndoa, kabla hujaenda kwenye biashara, kabla hujaenda shule, kabla hujaenda kwenye kilimo, kabla hujaenda kwenye siasa, anza na Bwana ili Bwana akutangulie. Sema amina kwa jina la Yesu. Kabla ya mambo yote, nasema kabla ya mambo yote, kabla hujaanza ujenzi, kabla hujaanza huduma, kabla hujaanza safari, kabla hujaanza chochote, anza na Bwana. Ukianza na Bwana, Bwana ataenda na wewe unakotoka na unakoingia, utamuona Bwana. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Kabla ya mambo yote, Biblia inasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Kabla ya kujiacha, kabla ya kujapambazuka, kabla ya kujapambazuka, kabla ya kujiacha, kabla hujaamka asubuhi, kabla hujaenda kwenye biashara, inuka uombe mbele za Bwana usiku wa manane kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya familia yako inayozimia njiani, ili usizimie. Chapa maombi saa 8, chapa maombi saa 9, chapa maombi saa 10, gonga makofi ya heshima. Biblia inasema kabla ya mambo yote. Haya mambo yote ni mambo gani? Maana yake ni maisha yako ya kila siku, maisha yako ya biashara, maisha yako ya kazi, maisha yako ya kilimo, lazima yatanguliwe na maombi. Ndio maana anashauri Maombolezo 2:19, inuka ulalamike kabla ya kujiacha. Wewe na mimi lazima tujiulize, huwa tunaamka saa ngapi? Wengine mnaamshwa na majogoo, wengine mnaamshwa na kelele za watoto wanaokwenda shule. Mtoto anaogongea, mama naomba 200, 500, ndio unashtuka kumepambazuka. Mkristo lazima uwe na nidhamu. Yesu alikuwa na nidhamu ya maombi, alianza na maombi, na wewe anza na maombi. Ukikataa maombi ni sawasawa na ukoroga sumu ukanywa. Unakuwa umejiua kiroho, umejiua kimaisha, umejiua kimaendeleo, kwa sababu wewe huna ilizi, wewe huna mganga, wewe huna kibuyu mweupe. Wanapokuangalia wanajimu wanakuona mweupe, wanapokuona warogaji wanakuona mweupe. Ulinzi wako haupatikani kwenye ilizi, ulinzi wako unapatikana kwenye maombi. Liwashi asubuhi, washa usiku, washa jioni, ita Bwana atakuitikia. Yeremia 33 mstari wa 3. Wakristo, Bwana anasema niite. Lazima muite. Unamuita afanye nini? Lazima muite kwenye biashara yako, lazima muite kwenye miradi yako, lazima muite kwenye ndoa yako, lazima muite kwa watoto wako. Niite nami nitakuitikia. Unapoita anasema naam, wataka nikufanyie nini? Kuomba maana yake ni kumuita Bwana. Nasema kuomba maana yake ni kumuita Bwana. Nataka watu wote waitikie kwa lazima. Nasema kuomba maana yake ni kumuita Bwana. Kwa Bwana anasema niite, maana yake kabla ya mambo yote muite Bwana. Yesu ni Mungu, lakini tunaona mahali hapa hakuanza bila maombi. Ingawa Biblia inasema alikuwa ni mwana, hakuona kuwa mwana kama kitu cha kujivunia. Alianza na maombi. Nasema alianza na maombi. Lakini msingi wa pili ni kuyaishi maombi. Namba 2, lazima kuyaishi maombi. Kuna watu wanaishi bila maombi, lakini Yesu yeye aliyaishi maombi. Wakina Musa waliishi kwa maombi, wakina Elia waliishi kwa maombi. Ukienda pale mlima Sinai, unamwona Musa anakwenda kwenye maombi, anafunga siku 40. Kwa nini afunge siku 40? Kwa sababu alijua bila maombi, bila Mungu yeye hawezi lolote. Akaenda kwenye mlima Sinai, Musa akapiga magoti siku 40 anamuomba Mungu. Bwana akamuonekania Musa, Bwana akampa amri 10.
Musa akashuka akiwa na uwepo usio wa kawaida, kwa sababu alimuomba Bwana, uwepo wa Bwana ukawa juu yake. Na jioni ya leo ukimuomba Bwana, uwepo wa Bwana utakuwa juu yako. Kienda pale Misri kwenye mlima Sinai, utapata kuona Musa alitembea maili ngapi kwenda juu. Ule mlima ni mrefu, tunaupanda zaidi ya masaa kama 6. Kwenda ambako kwenye kilele cha mlima ule, kwenda kupiga magoti ambako mtumishi wa Bwana Musa alipiga. Mahali pale kwenye kilele limejengwa kanisa sasa. Watu mbalimbali toka mataifa mbalimbali huenda mahali pale kwenda kuona ambako amri 10 za Mungu wa kwenye kilele cha mlima Musa anakutana na Mungu pale. Lakini tunaona waziwazi ukiwa kule kwenye mlima Sinai kuna eneo lingine linaitwa eneo la Elia Mtishbi ama Elia Benzini, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Elia naye alikwenda akafanya maombi siku 40. Ukisoma ile Samueli ukisoma ile Wafalme wa Kwanza, ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na sura ya 18, walipokwisha kuwa wale manabii wa Baali, Biblia inasema Elia akakimbia akaenda Horebu. Horebu maana yake ni Sinai. Mlima Sinai unaitwa Horebu. Mlima Sinai unaitwa mlima wa Mungu. Mlima Sinai unaitwa mlima wa Mungu, unaitwa mlima Horebu, ama unaitwa Jabali Musa. Huo ndio mlima Sinai kwa majina tofauti tofauti. Lakini pale liko pango la Elia Mtishbi. Watu waliofufua wafu, watu waliopindua ulimwengu walikuwa wanaishi kwa maombi. Kanisa, ukitaka upindue ulimwengu lazima uishi kwa maombi. Anayeamini apige makofi ya kueleweka. Kwa ndani ya kanisa tusije tukadanganyana. Hakuna Mkristo aliwahi kushinda kwa chipsi mayai, wala kwa maji ya upako, wala kwa sabuni, wala kwa vitambaa. Wote hawa wenye upako ni watu waliokuwa wanakaa kwenye milima, wanafunga na kuomba, wanashuka, uwepo wa Mungu unawatoka, watu wanafunguliwa na kupona. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo usije ukajidanganya kwamba nguvu ya Mungu unaweza ukainywa. Nguvu ya Mungu inatafutwa ndani mwa maombi. Mafuta hayawezi kuwa nguvu ya Mungu, wala maji hayawezi kuwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni roho, na wale wamwabuduo Mungu lazima waende kiroho, waende kwenye maombi. Bwana atashuka kwa jinsi ya roho. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mikono yako juu, sema ee Yesu, naomba roho wako, naomba roho wako awe juu yangu, awe juu yangu. Makofi ya shangwe. Kwa hapa tunaona manabii wa mbalimbali. Tunasoma kwenye kitabu hapo, nimeandika Danieli 6 mstari ule wa 10. Lakini ukitaka uelewe habari ya Danieli, soma Danieli 6 yote mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 30. Biblia inasema ikampendeza Dario kuweka wakuu katika ufalme wake. Miongoni mwa watu waliokuwa wamependekezwa kuinuliwa ni Danieli. Na Biblia ina testify, inasema Danieli ndani mwake kulikuwemo roho bora. Mama, baba, kijana, binti ulioko hapa, Bwana akupe roho bora. Nasema uwe na roho bora, usiwe na roho mbaya, kuwa na roho bora. Danieli alikuwa na roho bora. Kwa nini Danieli alikuwa na roho bora? Kwa sababu alikuwa ni muombaji. Muombaji yoyote Bwana anakupa roho bora. Andika, muombaji yoyote Bwana anakupa roho bora. Roho bora hutoka kwa Mungu kuja kwa muombaji anapomuomba Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Danieli mahali hapa tunaona anapokea roho bora. Danieli akapata kibali. Maana yake maombi yanaleta kibali kwa muombaji. Ukiwa unaomba kibali hicho unapokea. Kuna watu unakuta ameokoka, anakwambia mchungaji, tangu niokoke, tangu niwe Mkristo, sioni nuru, mimi na roho ya kukataliwa. Kweli lazima ukataliwe kwa sababu hujawahi kuomba.
Lakini ukiomba Mungu, hayo maroho machafu machafu, maroho ya mizimu, maroho ya mababu na mabibi, maroho ya ukataliwa yatatimua mbio hata bila kufukuzwa na mtu. Ukimkaribia Mungu naye atakukaribia. Ukimkaribia Mungu nasema atakukaribia. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Yako mambo lazima yaelewe. Ukikaa mkao wa kulala wafa. Wako vijana zamani mlikuwa mnakesha, sasa mmeua maombi. Wako vijana mlikuwa mnafunga, sasa mfungi tena. Kuna watu walikuwa machampioni wa Bwana, lakini walipofanikiwa wakajiingiza kwenye mambo ambayo yako sawa. Lakini jioni ya leo nataka Bwana ainuaye hayainue maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema habari za Danieli, watu wakamwonea wivu, wakasema huyu hawezi kupanda cheo. Wakapanga mambo yao, wakafanya pacha pacha pu. Wakaenda kwa mganga, mganga akawaambia huyo Danieli hamuwezi kwa sababu ni muombaji. Nami nataka nikutie moyo, muombaji yoyote harogwi wala harogeki, bali yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Hakuna cha kuroga, hakuna cha kufunga. Bwana anasema hapana uganga wala uchawi juu yako, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Wengi tunarogwa rogwa kwa sababu tumeua maombi, lakini maombi yako yakiwa valid, nakwambia wachawi watalamba ardhi kwa jina la Yesu. Wafuga majini yatawatokea puani majini yao. Sisi tunasonga mbele kwa sababu tuliye naye ni mkuu wa wakuu. Mimi nampenda Yesu, nasema makofi ya shangwe. Ninafurahi katikati ya wachawi, napita kifua mbele. Wako watu walisema hili kanisa halitakuwepo, leo lipo by power, by force. Wamejaribu kuloga, imekula kwao. Sema amina kwa jina la Yesu. Sisi hatuzuiwi na tunguli wala mkono wa binadamu wala mkono wa mchawi. Hivi vyote ni vitu vidogo vidogo. Tunaye Bwana, tunaye Bwana. Nasema tunaye Bwana, nasema tunaye Bwana. Wakati wao wanafanya haya na haya, sisi tunaliita jina lisiloshindwa. Sema amina rafiki yangu. Nasema sema amina rafiki yangu. Penda maombi kuliko chakula. Lakini hapa wengine mna kalama ya kula badala ya kuwa na karama ya maombi. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, kula nayo ni kalama. Kuna watu hapa ni watu wa rumbesa. Piga menyu ya kueleweka, nami nakupa menyu ya mbinguni. Anza kuomba mama, pokea menyu ya maombi, pokea menyu ya kusoma neno, pokea menyu ya ibada. Uwe na menyu ya kiroho, ndipo utakuwa kiroho. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatumshindi shetani kwa chipsi mayai, tunamshinda shetani kwa maombi. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Vigeregere na shangwe kwa Kristo Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Leo niinue, leo nipiganie. Inua mikono yako, mshangilie Bwana. Danieli 6 mstari wa 10. Wale watu walipokwisha kuroga wakaenda kwa mfalme Dario, wakamwambia mfalme, tunaomba upige marufuku watu wasiombe dua muda wa siku 30. Maana yake wakitaka wamloge mtu wa Mungu lazima wamzuie asiombe. Shetani ndani ya kanisa ameiba vitu vitatu vya maana, andika. Kitu cha kwanza, kusoma neno. Kitu cha pili, ameiba maombi. Kitu cha tatu, ameiba utoaji. Ukisoma neno, maana yake ile kweli ya Mungu itakuweka huru. Ukiwa muombaji, maana yake lile neno unalolisoma utaomba sawasawa na neno na utapata sawasawa na neno. Ili usipate sawasawa na neno, wanaua maombi. Lakini jambo la tatu linalouawa ndani ya kanisa ni utoaji wa sadaka. Wanafahamu kwamba ukitoa sadaka wewe utabarikiwa biashara yako, itabarikiwa kazi yako, itabarikiwa ofisi yako, kwa sababu aliyekula na Mungu, Mungu atakula naye. Sasa wanazuia hayo mambo matatu. Walipokwenda kwa Danieli, Biblia inasema Danieli alipokwisha kujua Kwamba mambo haya yamefanywa hivyo yalivyofanywa. Ndipo Danieli akafungua milango yake. Mstari wa 10 na usoma. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa mahali hapa kashajua watu ameshalikoroga, watu hawataki aombe. Na siri ya ushindi ya Danieli ilikuwa ndani mwa maombi. Watu hawa wakasema hakuna kuomba hapa. Kuna watu hawataki uombe huko kwenye nyumba mnakoishi. Kuna watu hawataki uombe kazini mnakofanyia kazi. Wao wanaweza kuomba, lakini sala yako wewe ni kero. Ndugu zangu, usikubali kuzimwa, bali wazime wao kwa jina la Yesu Kristo. Hapa tunamwona Danieli akaingia chumbani kwake kama ilivyokuwa desturi yake, akainua mikono kukabili hekalu la Yerusalemu, akaita Mungu kutwa mara tatu. Je, wewe unamuita Mungu kutwa mara ngapi? Mara tatu. Huyu bwana akamuita Mungu. Watu wakamkuta anaomba, wakasema tumempata. Kumba wajui aliyeomba ukaa na Mungu na Mungu ukaa ndani mwake. Kisoma Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 6, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli nanyi ni matawi. Kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kwa ni vema ukafahamu waziwazi kwamba unapokaa ndani mwa Yesu haukai kwa sababu unakaa kwenye kanisa, unakaa ndani mwa Yesu kwa sababu you are connected. Saa ya kuomba unaomba, saa ya kusoma neno unasoma neno, na saa ya kutafakari unatafakari, kwa sababu Mungu ni neno, Mungu ni roho, Mungu kaa naye naye akae na wewe. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ndipo wakaenda kwa Dario wakamwambia, mfalme ulipiga marufuku? Akasema ndio. Yule Danieli mtumishi wa akusii wewe, wala sio mnyenyekevu katika sheria za Wakaldayo, yupo anaendelea na maombi, tumemkuta. Sheria inasema atakayekutwa naomba lazima atupwe kwenye tundu la simba. Maandiko matakatifu yanaeleza wakamkamata Danieli bila chochote, wakamtupa kwenye tundu la simba, andaki la simba waliofugwa maalum kwa ajili ya kula watu kama adhabu kwa mfalme. Maandiko yanaeleza waziwazi mtumishi wa Mungu huyu Danieli alipotupwa ndani ya simba, Mungu ni wa ajabu. Danieli hakuwa peke yake, alikuwa na Niko ambaye niko asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Wakamtupa kwenye tundu la simba wenye njaa. Lakini Bwana, kwa sababu Danieli alikuwa ni mwombaji, maana yake maisha yake yalibebwa na Niko ambaye niko Mungu asiyeshindwa na chochote, asiyelala, asiyesinzia, akaingia ndani ya tundu la simba. Wale simba ghafla wakaona aliyetupwa sio binadamu wa kawaida. Wakati wanaangalia wakaona Danieli anabadilika, mara simba, mara simba. Wakijaribu, Biblia inasema kila goti lazima lipigwe. Wale simba wenye njaa wakaanza kubonyea mbele ya Danieli, wakapiga magoti. Mama sikiliza, uliyembeba ana nguvu. Wachawi watapiga magoti, waganga watapiga magoti, wapiga ramli watapiga magoti. Tumebeba jina lipitalo majina yote. Wakati wanawaza kwamba tunaangamia, wakati wanawaza kwamba tunakufa, wakati wanawaza kwamba hatupo, wanashangaa tunaendelea. Biblia inasema Mfalme Dario hakulala, hakulala. Asubuhi na mapema anakwenda kwenye tundu la simba, anaomboleza, anamuita Danieli. Danieli upendwaye sana, je, Mungu wako unayemtumainia amekuokoa na hawa simba? Danieli akasema, haleluya, sijafa, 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 sijafa. Dada, dada ujafa, kaka ujafa. Walitarajia kwamba unakufa. Danieli akapiga kelele akasema, sijafa, nami natangaza hautakufa bali utaishi, hautaangamia bali utainuliwa, hautashushwa bali utalindwa, hautanyongwa bali utauishwa. Wako watu watakuja kutembelea kesho. Wengine nia yao sio nzuri, wanataka kusikia umeamkaje. Waambie nimeamka na Yesu, naendelea na Yesu. Nimeamka na Bwana, naendelea na Bwana. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Yule yule aliyetoa agizo Danieli auawe, asubuhi mapema anakwenda kuchungulia kama Danieli kafa, akakuta jamaa lipo kwenye tenzi za rohoni linasoma Zaburi, sitakufa bali nitaishi. Oh my God, ningekuwa ningesema amina ya kueleweka. Sema amina ya kueleweka. Sema amina ya kueleweka. Sema amina ya kueleweka. Sema amina ya kueleweka. Yuko mtu mmoja huko nyuma, nasema sema amina, sitakufa. Watapiga simu, dada ujambo, waambie si jambo, pamoja na Bwana Yesu. Watoto wako wanaendeleaje? Waambie ni vichwa wala sio mkia, wanaendelea mbele pamoja na Yesu. Sio kila simu ina maana. Nyingine zinataka kusikia kama sauti yako inakoroma, waambie sauti yangu inang'aa. Hello. Yule yule aliye saini asubuhi anaatendi kwenye msiba, kakuta majamvi yameanuliwa. Sikiliza mama, wametandaza majamvi, sisi leo tunayaanua. Waliweka majamvi, wanatarajia sijui mwezi wa 8 haumalizi. Sikiliza mama, by power by force, miaka ya kuishi Bwana amekupa. Majamvi yao choma moto kwa jina la Yesu Kristo. Chungaji, sisi kila mwaka tunakufa, acha wafe wao, kila mwaka wao naishi. Nasema kila mwaka wao ishi. Ndoa yako ishi, biashara yako ishi, watoto wako waishi. Gonga makofi ya kueleweka kwa Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mabwana asiyeshindwa. Nasema asiyeshindwa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Nasema leo yuko hapa. Walisema ushindwe, hautashindwa. Walisema uangamie, hautaangamia. Pokea neema ya kuinuliwa. Wakati watu wanatangaza mwisho wako, wewe tangaza mwanzo wako. Walijua Danieli hawatamuona. Kuna watu wanajua hawataiona harusi yako, hawataona maisha yako, hawataona watoto wako. Sikiliza, watakodoa macho, watakuona unameremeta, watakuona unafanikiwa, watakuona unang'aa. Watake wasitake, lazima waone. Yule yule waliyekusudia afe akapandishwa cheo. Nami leo nakupandisha cheo. Kibiashara unapanda, kihuduma unapanda, kielimu unapanda, kimaisha unapanda. Walikushusha chini, leo Bwana anakuinua.
Nasema uinuliwe, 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 mpaka maadui yako wasage meno, uinuliwe. Naona watu mnainuliwa. Naona watu mnainuliwa. Nasema watu mnainuliwa. Nasema wamama unainuliwa. Sahau habari zao, Bwana yuko pamoja na wewe. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Usiue maombi. Mtumishi wa Bwana akainuliwa. Mtumishi wa Bwana akainuliwa. Mtumishi wa Bwana akainuliwa. Wako watumishi wa Bwana leo wanainuliwa. Nasema wako watumishi wa Bwana wanainuliwa. Nasema wako watumishi wa Bwana leo mnainuliwa. Asiyeshindwa yuko hapa. Asiyeshindwa yuko hapa. Asiyeshindwa yuko hapa. Nasema asiyeshindwa yuko hapa. Walitangaza ushindwe, lakini hautashindwa. Inua mikono yako. Asiyeshindwa yuko hapa. Asiyeshindwa yuko hapa. Wako watu mlitangaziwa kushindwa, leo mimi natangaza kushinda kwenu. Tangaza, tangaza, nasema tangaza, nasema tangaza, tangaza maisha yako, tangaza upya, tangaza kalenda yako, tangaza kalenda yako, tangaza juu ya watoto wako. Rakasa, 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 rakasa. Walitaka ufe, tangaza, sitakufa, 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 sitakufa. Tangaza, toa tangazo mwenyewe, toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo, na toa tangazo juu ya watoto wako wanakuwa vichwa, na toa tangazo juu ya ndoa yako inameremeta, natoa tangazo juu ya afya yako inapona sasa, anapona sasa, anapona sasa. Walisema alale kitandani, natoa tangazo, mama inuka, hautalala kitandani, hautaugua tena, hautakuwa mgonjwa tena. Leo ninatangaza, natangaza afya yako inarejea, natangaza, natangaza, natangaza utapendwa kwenye ndoa yako, natangaza kazini unainuliwa, natangaza leo, natangaza, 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 natangaza maombi ndani mwa maombi, natangaza wiki yako ya kuinuliwa, wiki yako ya baraka, wiki yako ya uponyaji. Leo ninatangaza walio mabobo watasema leo, walio vipofu wataona tena, waliorogwa wanafunguliwa. Leo natangaza, nasema leo natangaza, tangaza. Bado wako watu hamjatangaza, jitangazie. Walikutangazia hali ya hatari, tangaza hali ya mema. Walikutangazia umaskini, jitangazie utajiri. Wewe ni tajiri, tangaza. Hii ni wiki yako, ni wiki yako ya kutoa matangazo. Toa tangazo leo, kesho toa tangazo, toa tangazo. Siku nane, siku nane, siku nane tunatangaza baraka zako, kuinuliwa kwako, cheo chako. Hilo ni tangazo tunatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanapona, watu wanainuliwa, watu wanafunguliwa. Tangaza mama, tangaza dada. Walisema upo, waambie nipo, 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 waambie nipo. Nasema waambie nipo. Inua mikono yako, waambie nipo, nipo. Mtaniona sana, mtanisikia sana, mtaniona sana. Huu ni mwaka wako, nuru yako ni mwaka wako uliokubaliwa, ni mwaka wako wa kurejeshewa vyote, ni mwaka wako wa kibali, ni mwaka wako wa kicheko, ni mwaka wako wa kumiliki na kutawala, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Tangaza.
Usinyamaze. Tangaza wasikie. Tangaza. Wanauliza, Danieli upo? Waambie nipo, sijafa. Wako watu mlitangaziwa mabaya, mimi nakutangazia wema. Wametangaza msiba wako, mimi natangaza uko hai. Wametangaza umeoza, mimi natangaza unafufuka. Pokea maisha mapya ndani ya Kristo. Inua mikono yako, tulia. Oh Ramasakaraba. Oh Ramasakaraba. Oh Ramasakaraba. Maombi ndani mwa maombi. Inua mikono, naona watu wanaokwenda kuinuka. Oh Ramasakaraba. Huu ni wakati wako. Ni wakati wako baba. Ni wakati wako mama. Ni wakati wako wa kufuta matangazo ya wachawi. Kuna watu umetangaziwa mabaya. Yoyote aliyetangaziwa mabaya, na iona roho ya mauti imeachiliwa tayari kwako. Haya, yeye aliyetangaziwa kifo, mauti, tangazo la kifo, tangazo la mauti, toka juu ya mtu huyu, achia na kuamuru mwachie. Umepigwa tayari yeye ufe. Namuona mtu anapigwa mshale kwenye mguu wake. Toka mauti, piga kelele microphone. Walitangaza kifo juu yako. Inua mikono. Kuna mwingine umetupiwa polio, una paralyze now. Unasikia mwili wako unaanza kukosa nguvu. Naiona polio. Naiona polio, wamepiga moyo. Umerushiwa jini maiti. Piga kelele jini maiti na makata, itika. We makata na kukata. Tangazo, hutakufa. Wametangaza msiba. Leo ninafuta hicho kifo. Wewe mauti, piga kelele. Upo. Na uona moyo wako sasa wanauvuta. Umewekewa pressure ndani ya moyo wako. Wanavuta moyo wako. Fyatoka mauti, achia. Uliyekamata moyo na kuchinjilia mbali. Toka, itika. Kwa jina la Yesu. Upo kwenye moyo. Upo kwenye moyo. Upo kwenye moyo. Upo kwenye moyo. Inua mikono. Kuna mtu anatakiwa kufa, moyo wake unavutwa. Wanatoboa moyo. Wanatoboa moyo. Tangazo. Tangazo. Toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, achia. Inua mikono. Nimesema inua mikono. Operation, operation, operation. Operation, operation. Operation, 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 operation. Inua mikono kushoto kulia, tunatangaza hawafi hawa. Inua mikono. Nimesema inua mikono, mimi nafahamu ninachokitangaza. Ninatangaza ninalolijua. Inua mikono kanisa. Homo sakaraba. Homo sakaraba. Inua. Inua. Kwenye kona ile yuko mtu umechimbiwa kaburi tayari. Tena kijijini kwenu, watu wa kwenu wenyewe, watu wa kwenu wenyewe, watu wa kwenu wenyewe wanataka sadaka, wanataka kafara, wanataka damu yako. Kamata huyo mama na mtoto. Watu wako wenyewe wanataka sadaka, wanataka kafara. Yuko mwingine pale katikati, ndugu zako wametoa kafara, wamekuzika kwenye makaburi ya kwenu. Tangazo la kimizimu, tangazo baya waliokutangazia. Leo ninafuta kifo. Taki uzae, hawataki uzae. Nasema kuna mjamzito, wanasema hata zaa. Inua mikono, inua mikono. Kuna mwingine mtoto raka saka. Inua mikono yako na kuombea. Fumba macho yako, inua mikono yako tu, tafakari. Tangazo gani umetangaziwa? Tangazo gani umetangaziwa? Tangazo gani umetangaziwa?
Walisema huyu mama hatanyonyesha, kila ukibeba mimba, unapozaa watoto wanakufa, unazaa watoto wanakufa. Toka hafi. Inua mikono, sema Bwana Yesu, leo ninafuta matangazo ya watu wabaya. Leo ninatangaza mimi ni mshindi, sitakufa bali nitaishi. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Kila aibu waliokusudia juu yangu leo naifuta. Bwana, leo niinue. Inua na uzao wangu, inua na uzao wangu, inua na watoto wangu, inua na familia yangu. Baba, wewe ni Mungu unayeuisha. Naomba uhai kama ulivyoleta uhai kwa Danieli. Walikusudia afe, Bwana ukamponya. Nami naomba ndani mwa ibada hii, Bwana Yesu niponye, Bwana Yesu nifungue, Bwana Yesu nitetee, Bwana Yesu nilinde, nisipatwe na mabaya yote. Kwa jina lako Yesu, leo hii mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Najikabidhi kwako wewe uliye mwamba wa uzima, uliye Mungu mwenye nguvu. Baba unipiganie, Baba unishindie. Kwa neema yako, kwa nguvu zako, nikuone leo kwa ushindi huu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.